Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado yanazidi kuwa mazito, mambo bado yanazidi kuwa mengi. Ni hii vita iliyotokea kati ya mtu na mdogo wake ambapo ilikuwa inafahamika hivyo, lakini kwa sasa undugu unaonekana umefutwa na inaonekana sio mtu na mdogo wake, bali ni watu waliopeana msaada tu. Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja, ambako Beatrice Mwaipaja analalamika kwamba Martha Mwaipaja ni dada yake kabisa, lakini Martha Mwaipaja ametelekeza mama yao, ametelekeza mama yao, mama yao anahangaika na maisha. Martha Mwaipaja ni tajiri, anasaidia watu wengine kadha wa kadha, lakini hasaidii mama yake. Mama yake anahangaika na maisha, ambako mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye ni Sister John akaja akamjibu Beatrice kwa kumwambia kwamba wewe sio mdogo wake Martha Mwaipaja, wewe sio mdogo wake Martha Mwaipaja, wewe ni mtu ambaye umepewa msaada, ulipewa msaada na Martha Mwaipaja ukalelewa, na sasa umekuwa eti unataka mali za Martha Mwaipaja. Anasema wakati kila mmoja yuko na mama yake. So Sister Joan ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja amemkataa Beatrice Mwaipaja kwamba sio ndugu yao, bali ni mtu tu ambaye alipewa msaada na Martha Mwaipaja, lakini akaja akamgeuka Martha Mwaipaja. Sasa hapa Wolper ameweza kuandika ujumbe, na Wolper yeye yuko upande wa Martha Mwaipaja. Wolper yuko upande wa Martha Mwaipaja, anamtetea Martha Mwaipaja, ambako Wolper anasema mbona kama kalia uongo. Anasema anasema kwamba nataka kipo tusichokijua, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba labda kipo tusichokijua. Kuna baadhi ya ndugu wa mastaa wana roho mbaya sana, ndio maana wengi wanashindwa kutambulisha ndugu zao. Anasema kwamba kwa jamii, kwa sababu ya kuogopa vitu kama hivi. Anasema kwamba hata hiyo nyimbo ya Nifundishe Kunyamaza mimi inanihusu sana. Manake nyimbo ya Martha Mwaipaja ambayo inaitwa Nifundishe Kunyamaza. So Wolper anasema hiyo nyimbo inanihusu sana. Anasema msitufanye tuamini kila anaelia kwamba kila anaelia ni mkweli. Tukipata muda tusikilize upande wa pili. Tunaweza mpiga mawe huyo dada au huyo mama. Anasema kwamba kwani ilikuwa ina ulazima gani kuzungumza kama sio mpango wa shetani kumharibia mtumishi wa Mungu. Fyu, anasema sijapenda. Anasema kwamba fanya kazi usitegemee cha ndugu yako. Anasema kwamba video yako imejaa chuki na Mungu kakunyima machozi ya kweli. Anasema shame on you. So huyo ni Wolper, yeye amesimama na Martha Mwaipaja. Anaona kama Beatrice Mwaipaja ni muongo. Ameongea vitu vya uongo. So hapa anasema mbona kama kalia uongo, kipo tusichokijua. Kuna baadhi ya ndugu wa mastaa wana roho mbaya sana, ndio maana wengi wanashindwa kutambulisha ndugu zao kwa jamii kwa mambo kama hayo. Hata hiyo nyimbo ya Nifundishe Kunyamaza mimi inanihusu sana, msifanye tuamini kila anaelia ni mkweli. Tukipata muda wa kusikiliza upande wa pili, tunaweza mpiga mawe huyo dada au huyo mama. Kwani ilikuwa na ulazima gani kumzungumza kama sio mpango wa shetani kumharibia mtumishi wa Mungu? Fyu, sijapenda. Fanya kazi, usitegemee cha ndugu yako. Dunia imejaa chuki. Anasema video yako imejaa chuki. Anasema na Mungu kakunyima machozi ya kweli. Shame on you. So huyo alikuwa ni mwanadada Wolper, yeye amesimama na Beatrice Mwaipaja. Tumsikilize, yeye kasimama na Martha Mwaipaja. Tumsikilize Beatrice Mwaipaja alichokizungumza.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii, Yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu ili kukutukana. Huyo mama alipofika katika kuendelea kwangu mimi kutokujua, nilichoka maisha, nikasema mbona sasa maisha yanyoki? Mbona sasa kila sehemu mimi nakuwa ni kama vile sielewi chochote. Ninaimba sawa. Hii nikaanza kujiuliza, huyu ni Mungu gani?